Mtazamaji wa YouTube chaneli yetu ya Kalamu TV Online, tunaripoti taarifa hii kutokea Kwimba. Mkuu wa wilaya ya Kwimba Mheshimiwa Ngwilabuzu Ludigija ametoa siku 3 kwa wazazi wote ambao bado hawajawapeleka watoto wao shuleni kuripoti kidato cha kwanza. Amebainisha hayo katika kikao cha tathmini ya ripoti ya wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka huu 2026 kilichofanyika katika ukumbi wa Balele kata ya Nyambiti, kilichojumuisha wananchi wa kata 5 ambazo ni Ibindo, Ngula, Lioma Mwangi na Nyambiti wilayani Kwimba, na kuwataka wazazi ambao hawana uwezo wa kupata mahitaji ya wanafunzi kama sare za shule na viatu na vitu vingine watoe taarifa kwa watendaji wa maeneo husika. Mpendwa mtazamaji wetu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe kwenye YouTube channel yetu Kalamu TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.
Kwa sababu hapa imenipa mkanganyiko kidogo. Taarifa niliyoipata hapa ni kwamba bado watoto 1000. Lakini kwa tarafa hizi tatu naona bado watoto 152. Sio rahisi kwamba zile tarafa mbili ndio zina watoto 900 na kitu. Lakini kwa sababu nazo tutakutana nazo kufanya tathmini, tutaona idadi. Tunataka tupate idadi sahihi. Na sisi tumesha hapa watoto wote ambao wanatakiwa kwenda shule ni lazima waende shule. Na mimi ninawaamini jeshi la sungusungu, watendaji wa kata na maafisa elimu kata. Na mmethibitisha hapa kwamba hawa watoto wote wataenda wapi? Shule. Na ndio msimamo wa serikali. Kwa sababu kwa sasa serikali inagharamia elimu bila malipo kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha 6. Na ndugu zangu, ulisi ambao ni muhimu unaweza ukampatia mtoto ni elimu. Nyinyi wote ni mashahidi, tunaona kwenye familia zetu, kwenye koo zetu, namna watu hata wazazi wanavyofariki, watu wanavyogombania mali, kugombania mashamba au mali chache zilizopo. Sisi kama serikali tunaamini mtoto akishapatiwa elimu akasoma atakuwa amepata maarifa ya kujitambua.